Hali ilivyo kutokea hapa makao makuu ya klabu ya Yanga, mitaa ya Twiga na Jangwani, maandalizi ya big screen ambayo itakuwa inaonyesha mchezo kati ya Real Bamako dhidi ya Young Africans ni yanaendelea, na kama unavyoona maandalizi viti ni hivyo, na hilo nililoliona hivyo ni viti ambavyo watakuwa wanakaa mashabiki watakuja kutizama mchezo huo kama unavyoona, na hilo ni gari ambalo lina big screen ndani yake kama tunavyofahamu kwenye mchezo dhidi ya US Monastir kule nchini Tunisia, Young Africans walifanya hivi kwa kuweka big screen kubwa hapo kwa ajili ya mashabiki kujitokeza kuisapoti na kuishangilia timu yao wakati timu yao ikivaana dhidi ya US Monastir. Leo wamerejea tena baada ya timu yao kuwa ugenini kucheza dhidi ya Real Bamako, na wameamua kufanya kile ambacho wamekifanya katika mchezo dhidi ya US Monastir. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea hapo, na kama unavyoona sehemu ya mziki ipo, majukwaa tayari yashatengenezwa, tayari viti vya kukalia, lakini pia unaona gari kubwa kwa ajili ya ubebaji wa ile big screen, gari ambayo ina mitambo kamili ya kuhakikisha kwamba mchezo huo unaonyeshwa mubashara kutokea hapo makao makuu ya Jangwani. Kama unavyoona ni mazingira yote ambayo unaona hapo. Hiyo ni gari ambayo itakuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba mchezo unaonekana kupitia big screen kubwa kweli kweli, ambalo Yanga ameamua kuwa wanaanzisha ni kama ni system yao. Kama tunavyofahamu Yanga ambao leo watarusha karata yao ya mchezo wao watatu huku akiwa na alama tatu akipoteza mchezo wa kwanza dhidi ya US Monastir na kuweza kushinda dhidi ya TP Mazembe, na leo anarusha karata yake ya tatu kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwenye kundi D. Kama tunavyofahamu Yanga wao tayari ana alama tatu katika michezo yake miwili, lakini huku timu nyingine ni TP Englebert Mazembe ambaye anacheza sasa hivi, bado milango ni migumu kwa upande wake, lakini pia timu nyingine ni US Monastir ambaye yeye anacheza sasa hivi na TP Englebert Mazembe. Matokeo yote yakitokea ndio tutajua msimamo wa Yanga unakaja, lakini mpaka sasa msimamo ni kama hivyo, Monastir akiwa na alama 4, TP Mazembe alama 3, Young Africans alama 3, Real Bamako akiwa na alama 1. Kwa hiyo huo ni msimamo wa Young Africans kwenye kundi lao, kundi D. Kama unavyoona maandalizi yanaendelea kwa asilimia kubwa sana. Unachokiona hapo ni majukwaa unayoona ambayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa na kila kitu kinakuwa kiko poa kabisa. Kama unaona hiyo ni gari kubwa kweli kweli ambalo linakuwa na kazi kubwa tu ya kubeba screen na mitambo yote ambayo ina connect kuhakikisha wananchi wanapata furaha. Kama wewe ni mwananchi na bado hauko karibu na eneo la tukio, unaweza kuanza kujisogeza. Kama unavyofahamu mechi ni saa 1 kamili za usiku, lakini ni saa 10 kwa majira ya nchini Mali. Kwa hiyo tujisogeze. Uwanja unaotumika kwa mchezo wa leo unaitwa Destati Maris 26, umoja wa viwanja bora kwelikweli ambavyo vina quality kubwa sana ya kuchezea mashindano haya ya shirikisho barani Afrika, lakini pia inaweza kuchezea Champions League barani Afrika. Huyu ni mchezo mgumu kweli kweli. Yanga kama atafanikiwa kupata matokeo katika mchezo huu, huenda akajikatia nafasi nzuri ya kufanya vizuri kwenye kundi lake na kuweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele kwenye hatua ya inayofuata. Kwa hiyo unavyoona hilo ni gari, lakini pia juu unaona hilo ni gari kwa upande huko nyuma kama unavyoliona lilivyo, ikiwa ile limebeba kabisa ile mitambo, na kama unavyoona mambo yanaendelea kuiset set vizuri, kuliweka vizuri kwa ajili ya kuwapa raha wananchi ambao watakuwa wanajitokeza kuangalia mchezo huo majira ya saa 1. Na hicho unachokiona juu hapo ni ndio big screen yenyewe ikiwa bado haijafunguliwa kama unavyoiona, hiyo ni big screen kubwa kweli kweli ambayo Yanga watakuwa wanaitumia kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo kama uko mbali, jisogeze kushuhudia mchezo.